Ya namba 10, siku nzuri ya Jumatatu kwa kuangalia Kick Off One, na kubwa zaidi tunatazama nafasi ya Yanga na Simba kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho barani Afrika baada ya matokeo yao ya mwishoni ya juma. Na ndio mada yetu mezani, unaziona wapi nafasi zao?
Ile mechi ile ya Yanga, mashabiki wa Yanga jana walikuwa na pressure sana.
Sana.
Sawa Jeff, tusiende
Yaani laiti kama kungekuwa na bao la pili lingepatikana labda kidogo ndo pressure ingekuwa ndogo.
Yeah.
sana huko kwa sababu tunakuja kuichambua. Kwa Jumamosi wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya Vipers dhidi ya Simba, mchezo ambao unamalizika kwa mnyama Simba kuunguruma na akiibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuondoka na pointi zote tatu na kufufua matumaini pengine ya kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Mpwa, tulitazama mechi kwa nyakati tofauti, kwa maeneo tofauti.
Naam.
Mimi nilikuwa zangu kule nilikokuwa na ulikuwa sehemu yako ilivyokuwa. Hebu niambie pale ambapo ulipokuwa, kwanza mashabiki walisemaje baada ya kuona lineup?
Yes, maoni yalikuwa ni tofauti sana kuhusiana na kikosi kinavyoanza, lakini niseme ukweli kwa kile nilichokuwa nakiamini mimi. Kwanza naamini maarifa ya mchezo au performance ya timu inategemea uratibu mzuri wa benchi la ufundi, kwamba umekusudia kumuorodhesha fulani, inataka nini kutoka kwake, akienda kutimiza watapata faida gani kupitia yule. Kwa hiyo kwangu mimi niliheshimu lineup ilivyotoka, lakini nakiri pia kulikuwa na maoni tofauti ya watu ambao baada ya lineup walikuwa na wanadhani utasikia hapa angeanza fulani Baleke badala ya Philly sijui nani, unajua mitizamo ile ya watu, lakini niseme mimi niliheshimu kile ambacho mwalimu mwenzangu amekiaddress.
Sawa Jeff, tuende kwenye mchezo wenye dakika 90, namna ambavyo mnyama Simba aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kufufua matumaini yao ya kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Vipers walikuwa bora kushinda Simba au Simba walikuwa bora zaidi kushinda Vipers na ndio maana wakafanikiwa kupata ushindi? Unajua unaweza kufungwa lakini mpinzani wako akawa bora zaidi yako wewe.
Na ilikuwa ni game ambayo ime balance kwa kiasi fulani, even though Simba slightly walikuwa better kuliko Vipers, na kilicho wapa ubora Simba ni kwamba kuna yani on average kila mchezaji wa Simba unakuta ana mechi labda pungufu sana za CAF, labda sita ama tano, na hawa wengi wa Vipers wachezaji wao wengi ukiondoa labda Sentamu, Karisa, the rest ni wachezaji ambao kiumri ni wadogo na hivyo wana experience duni sana na level hii.
Yes. Na ile substitute ile Martin Chiza.
Yeah.
Yes, mtu mmoja mkubwa alicheza Express wakati wa nyuma, mshambuliaji.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia mechi kwa jinsi ilivyokwenda, Simba waliboss maeneo mengi sana, lakini kila muda tatizo lile lile ambalo Simba amekuwa nalo msimu huu, na ni tatizo ambalo lina kata cross kwamba kwenye ligi kuu, kwenye mechi za kirafiki hakuna mechi ambayo Simba amecheza sawa, atafunga goli, lakini hakuna mechi ambayo unakuta yani Simba wako salama, yani wako comfortable kwamba bana hakuna chochote ambacho kinaweza kukatokea. Mistakes zilikuwepo, goalkeeper alikuwa anakuwa exposed, eneo la midfield lilikuwa kuna wakati alitimizi wajibu wake, lakini pia shida nyingine ambayo inaonekana kuicost Simba hivi karibuni, especially kwenye hizi mechi za kimataifa, ni kukosa nafasi za wazi, kwa sababu hata ukiangalia katika takwimu, kwa mtu aliyeangalia mechi na ukija kuangalia takwimu unaweza ukapata slightly picha mbili tofauti.
Yes.
Takwimu zinaonyesha kwamba Simba walikuwa na shots on target tano na Vipers walikuwa na shot on target moja, lakini Vipers kila walipokuwa wanagusa mpira karibu na final third ya Simba kuna threat ambayo walikuwa wanaibeba, na hii ni threat ilikuwa inatokana na ugonjwa wa Simba ambao wote tunaujua walionao msimu huu, kwamba Simba wamekuwa vulnerable sana kuanzia eneo la katikati ya uwanja, kwa maana ya defensive midfield. Kwa hiyo yani wanaruhusu kushambulia, yani Simba wana uhakika kwamba wanaweza wakatengeneza five clear chances wakufunge labda tatu au mbili kama ni mechi ya domestic, lakini wana uhakika kwamba watampa mpinzani naye fursa ya kuwepo mchezoni, na hiyo ndio imekuwa shida ambayo inakufanya uogope hata Horoya wakija hapa Dar es Salaam, kwamba sawa, Simba wanaweza wakawafunga goli mbili au moja, what if wao wenyewe Simba wanaweza wakakomaa na kumcontain Horoya defensively na kuondoa ile threat ambayo Horoya anaweza akaja nayo, the same way ambavyo unaweza ukawaona Yanga. No, ukiangalia Yanga kwa mfano wanakuwa na ule ugonjwa wa timu za Tanzania wa mipira ya juu kwamba sasa hivi wakienda kupigiwa kona au free kick yani unapata ile hofu, lakini Kwenye open play Yanga wanaweza wakacheza na mtu na wakamdhibiti asitengeneze nafasi, tofauti na Simba ambao watacheza wao vizuri, lakini mpinzani naye atapata nafasi, uzembe wake tu.
Sawa. Sawa, kwa kitu ambacho amekizungumza Jeff kwamba Simba walikuwa na shot on target 5 dhidi ya moja ya wenyeji wao Vipers, inaonyesha kwamba safu ya kiungo na ulinzi ya Simba ilikuwa imara zaidi na ilirekebisha makosa pengine yaliyotokea kwenye michezo iliyopita.
Naam. Yes, kwa asilimia kubwa sana, na moja ya tatizo la Simba lilikuwa kwenye scoring. Ndio maana katika michezo miwili iliyopita dakika 180 hawakupata goli kwenye michuano ya CAF, lakini walipokuja kurejea kwenye mchezo wa Azam wakapata goli moja ambao ni own goal. Kwa hiyo hawaku attempt scoring wao is wao, lakini mwisho wa siku tunasema walipata alama moja. Sasa improvement imekuja kuwa kubwa sana. Wamecheza game ya nne wamepata goli. Inaonyesha kwamba timu imebadilika, lakini wameweza kuresist wasifungwe wao, tofauti na michezo hii mitatu yes.
Game ya tatu.
Kwa hiyo na ujumuisha na wa Azam unaoingia kati, yes, wa ligi ambao walienda sare ya 1-1.
Okay, wa ligi sawa.
Kwa hiyo ina maana waliruhusu kwenye mchezo wa Azam na wakapata goli, ila goli lile lilikuwa ni own goal. Kwa hiyo ukiangalia kuna improvement ya kiuchezaji kutoka day one walivyokuwa wameanza. Na kwa jana, kwa juzi walikuwa na discipline ya hali ya juu sana hata baada ya kupata uongozi. Kitu walichokifanya Simba kwenye hizo kwa attempt mara tano golini kulikuwa pia ni mbinu ya pili ya kujihami. Kwa sababu njia sahihi pia ya kujihami ni ya kushambulia nawe. Usibweteke tu kwamba nimeshapata matokeo mechi nitashinda. Ni rudi kufanya ulinzi. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu ya pili nzuri kutoka kwa upande wa Simba.
Pamoja na hayo, lakini bado Vipers walipata shots inside the box 4, na unaweza kusema pia wao walikuwa hawako clinical, lakini kama wangekuwa clinical, hii ni mechi ambayo wangeweza kushinda ama wangeweza kupata sare, yaani ushindi wa bao
Yes.
Inawezekana pia hawakuwa clinical kutokana na ubora wa Simba
moja. No, sio kutokana na ubora wa Simba. Unajua Vipers ni timu ambayo hii stage ni mpya kwao, yaani ni mpya completely kwao. Kwa hiyo kuna pressure kubwa sana ambayo hawakutani nayo mara nyingine ambayo wanakutana nayo sasa hivi, ambayo tofauti na Simba ambao kwenye lineup ukiangalia kwenye kikosi kilichoanza, Aishi, Mohamed Hussein, Joash, Inonga, Kapombe, wote ni watu ambao wana 10 and above matches za group stage ya michuano ya Afrika.
Uzoefu.
Sasa ukiangalia kwa mfano, kama nitakurudisha kwenye mechi ambayo Simba alifungwa bao, alishinda bao 7.
Yes.
Walishinda bao 7 lakini wao wakafungwa moja, ambalo wala sio kwamba Prisons walikuwa wamelitafuta, it was a mistake. Na hii ndio shida ambayo Simba wamekuwa nayo kwamba hata wacheze vizuri vipi, lakini kuna usugu fulani ambao unakosekana kwamba watakupa tu mpinzani nafasi.
na golikipa.
Sasa kuipata hiyo nafasi au kuikosa inakuhusu wewe mwenyewe, haitohusu wao.
Sawa, mko kwa dakika moja kabla tujahamia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Real Bamako kule Mali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Dakika moja tu, pengine kitu gani hasa ambacho kiliamua Simba kuondoka na pointi tatu zote katika mchezo wa juzi?
Yes, in terms of technical and tactical walikuwa wako vizuri, lakini walikuwa boosted na saikolojia ya mchezo. Simba hatima yake ilikuwa imeshikiliwa na Vipers kwamba kama wangepoteza pale kuja kushinda nyumbani michezo miwili wangepata alama 6, nafasi yao ya kufuzu ingekuwa iko duni sana. Kwa hiyo walijengwa vizuri na tuliona kile kitu kinachotokea kina Kibu, sio wale ambao tunawafahamu, kila mmoja anajituma kwa nafasi yake, anaipambania timu. Kwa hiyo maandalizi ya kiufundi, mbinu pamoja na saikolojia ya wachezaji yalikuwa yako 100%.
Kwa matokeo hayo sasa Simba anashika nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi lao la che wakiwa na pointi 3 katika michezo mitatu waliocheza, na wale wanaoongoza ni Raja Casablanca ambao wana pointi zao 9, wana pointi 9, wana ushindi wa 100% katika mechi tatu ambazo wamecheza. Horoya katika nafasi ya pili na pointi 4, na anayeburuza mkia ni Vipers wa Uganda ambao wenyewe wana pointi 1 walioipata baada ya kutoka suluhu na Horoya katika mchezo uliopita kabla hawajapambana na Simba.
Na yes, na Raja hapo unaweza ukaongezea heshima kwamba umeshafuzu.
Yes, wameshafuzu, hawajaruhusu goli.
Yeah.
Yaani michezo yote mitatu wame keep clean sheet.
Kwa sababu kama itatokea mtu amefikisha pointi 9 bila kuhusisha mchezo wao head to head, kwa hiyo ana advantage kawagonga walio
Wataangalia head to head.
Na yeye head to head kawapiga wote.
wengi.
Kapiga wote.
Na anasubiri mara ya pili.
Ana 5, ana 3, ana 2. Kwa hiyo huyu ni mwamba kabisa.
Yaani anakupa dozi kulingana na uzito wako.
Sawa.